Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumeona mambo mengi yanaendelea kutokea, wasemaji mbalimbali wakizisemea timu ya Simba Sports Club pamoja na Yanga African. Na leo tuna stori kubwa sana inayomuhusu msemaji wa Young African, namaanisha Antonio Nugaz. Baada ya vuta ni kuvute ya hapa na pale ya wasemaji wa timu pendwa Tanzania, yaani Simba na Yanga, msemaji wa Young African Antonio Nugaz amefunguka wazi juu ya ujio wa mkuu wa wilaya na msemaji wa zamani wa timu ya Yanga Bwana Jerry Muro. Nugaz amesema anaridhika na ujio wa Jerry Muro, lakini anapaswa kutambua nafasi yake ni ipi katika timu ya Yanga.
Lakini ajue kabisa yeye ni nani na anaendelea anaenda kufanya ni kipi. Kwa hiyo technically vitu technically hatakiwi kuvisema, hatakiwi kutengeneza controversy ya content ya mfano timu, mwalimu, yani sio kipindi cha kulaumu, ni kipindi cha kuhamasisha. Basi sisi hatuna neno kwa sababu ni mwenzetu, na mimi ni rafiki yangu sana. Nimefurahi kwanza yeye alipokuja kama shabiki sasa kuguswa kuja kufanya hivyo, basi no problem. Na namna ambavyo nafasi yake ya mkuu wa mkoa inampa hadhi ya juu, let's make it happen together, no problem inshallah.
Siku chache zilizopita msemaji wa timu ya Simba Bwana Haji Manara amekuwa akieleza na kulalamika juu ya kauli za Bwana Jerry Muro na kumtuhumu huku akisema yeye haijui Yanga kama anavyojua baba yake, yani Mzee Sunday Manara.
Wao na mamasters yao wachangane na madigrii yao, nani anayeniweza? Wameacha legacy gani Yanga? Wameisaidiaje klabu yao? Sasa anichezee kwenye dini yangu, wasiniguse. Walimu wa madrasa nina fahari nao. Yes, nimefundisha watoto Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, nimefundisha imani ya dini yao, kwangu ni proud kabisa. Mnampa mtu platform ya kuja klabu Yanga aje kutukana watu. Wana Simba wanilinde, serikali nilinde. Sasa hivi naweza nikapigwa risasi kama watu washafikia mahali wanataka niondoke, hawashindwi kuniua hawa. Unamdhalilisha mzee wangu, unadhalilisha familia yangu, kisa habari za mpira. Yeye anaijua Yanga kuliko Sunday au kuliko Manara. Hapo amekaa kina Mwakalebela wanacheka. Mwambie babangu pale kusikia habari za kamati yote. Sitaki kusikia habari za kamati. Kama unamdhalilisha mimi kwa sababu mpira mimi naotania tu Yanga, sijawahi kumtukana. Na utani ni jadi ya Simba na Yanga. Ndio maana sijawahi kupelekwa polisi wala TFF kwa ajili ya defamation.
Aidha pia msemaji wa Yanga Antonio Nugaz ameuongelea mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Simba na ameeleza kuwa timu yake ipo katika kipindi cha mpito tofauti na timu nyingine zote.
Mchezo inshallah, kwanza tujue kwamba tupo kwenye kipindi cha mpito, kipindi cha kujenga timu mwaka huu na mwakani tutakuwa very competitive team compared to any other team in Tanzania. Kwa hiyo na naamini kabisa tutakapokwenda kwenye mabadiliko ya uendeshaji ndio tutakuja na ule mtazamo rasmi na mtazamo halisi wa namna direction ya Young Africans inavyoelekea. Kwa hiyo kikubwa ni tuangalie mechi itakavyokuwa, lakini tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huo, ingawa hapa tuna michezo mitatu kabla ya mchezo huo. Yes.
Kuhusu sare 4 walizopata Yanga, Nugaz amesema ni jambo la muda, hivyo mashabiki waendelee kuiunga mkono timu na watarejesha ile hali ya kampa kampa tena.
Just matter of football na ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo unapokea huku unasononeka. Kwa hiyo naamini kabisa tutafanya vizuri inshallah. Hilo sina shida nalo. Just matter of time tu. Tushikamane wana Young Africans, tusiwe na utofauti. Tupo kwa ajili ya kuweka mambo sawa na tupo kwa ajili ya kuweka kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo tuishabikie timu yetu. Yanayopita ni kipindi cha mpito na naamini hali itakuwa nzuri na tutarudia kile ambacho tulikuwa tunakifanya cha kampa kampa Morrison, kampa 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 Kaseke. Yes.
Asante mtazamaji wa Zuma Online TV. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu zote zinazotokea kila mara. Asante, nikushukuru. Mimi ni Steve Mulaki.